Na mwanamichezo na yale ya kimichezo, tuko Mbuzi basi. Tuko na shabiki lakini pia mwanachama wa Young Africans. Yuko imara sana anaonekana huyu mzee. Uimara unatokana na nini?
Uimara unatokana kujiamini kwa klabu yangu ya Young African.
Unajiamini kiasi gani? Na juzi umetoka kupoteza na Dodoma.
Mchezo na matokeo aina tatu. Kwa hiyo hili la kufungwa na Dodoma ni moja katika michezo. Na
Tuzungumze michezo. Jana mtani wako ameibuka na ushindi wa bao 3-0. Na ule mchezo watu wengi mlikuwa mnatazama sana kwa jicho la tatu na Young Africans. Pengine mlitegemea kitu gani kwenye ule mchezo? Mlitegemea yale yaliyotokea jana au mlitegemea Mashujaa watakaza na watafanya vizuri sana?
Kwa mchezo wa jana tulitegemea Mashujaa atafungwa tu, kwa sababu Simba kwa Mashujaa, Simba anamshinda Mashujaa kila idara, kuanzia idara ya uchezaji, uwekezaji, timu bora, hadi kamati zao hizo, kamati za matatizo. Simba anamshinda nani Mashujaa kwa kila idara.
Kamati za matatizo ndo kamati gani tena? Watu changanya.
Kamati ya matatizo ni kama hizo kamati tulivyoona Simba mwenyewe walikuja Kigoma wakafika wanajificha. Maana kwa nini walijificha? Ni kwamba waliingia Kigoma kujificha sababu ya imani za kishirikina.
Kwani hamna hizo amani za kishirikina?
Imani za kishirikina wanazo Simba, ndio maana waliingia wakajificha, na hata muda waliofika hapa hawakujulikana wamefika muda gani. Hawakuogopa mvua, ile mvua ilikuwa ni mvua yao wenyewe, walituletea mvua kupunguzia joto. Yeah.
Kwenye mchezo wenu bana, kuna baadhi ya mashabiki wameanza kunitupia maneno Bakari Nondo Mwamnyeto ya kwamba amewafelisha kwenye ule mchezo dhidi ya Dodoma. Pengine kwa upande wako, wewe ni mwanachama pia lakini shabiki, una kipi cha kucomment kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitano?
Kabla sijazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, katika mchezo ule kulikuwa na matukio mawili ya kutatanisha au ya kinidhamu.
Mchezo gani?
Mchezo wa Yanga na Dodoma Jiji,
Matokeo yapi labda?
upande wa goalkeeper wetu na upande wa Mwamnyeto. Nadhani kwamba kila mtu alikuwa na mapungufu yake. Diarra alikosa hekima na busara, kwa sababu Diarra baada ya kuwa Mwamnyeto amechomesha goli, ni kweli Mwamnyeto amechomesha goli, lakini ndani ya mchezo ndio ilivyo. Unaweza ukawa mchezaji umecheza lakini ukajifunga. Kwa hiyo ndani ya mchezo. Kwa hiyo Diarra kutumia ile hasira na kutoka kujifanya ameumia pale, Diarra sisi wanayanga alitukosea.
Alijifanya.
Alijifanya sababu aliona alikuwa ameshaharibu clean sheet yake akakasirika. Kwa hiyo alijifanya akajichomoa. Kwa hiyo ni kwamba Diarra kwa hakika alituudhi, alituudhi, alituudhi sana.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba mnamdekeza na ndio maana yale yote yanatokea vile kwa Young Africans. Unaafiki hilo?
Mimi siko mbali na hao wanafiki au mashabiki wanakusema hivyo au wanachama. Ni kwamba nalaumu uongozi wa Young African kwa kuweza kumkumbatia yule mtu kwa mapenzi makubwa hadi yeye anajua kwamba ni mkubwa kushinda klabu, lakini hana ukubwa kushinda klabu. Klabu ya Young African wamepita wengi, klabu ya Young African tushafukuza wengi, tushafukuza timu nzima sisi pale. Wakati wa kocha wetu Tambwelea, tumesikia bwana. Kwa hiyo Diarra kama Diarra ni mtu mdogo sana pale Yanga. Tunaweza tukamtoa tukachukua kipa aina yote tunamtaka sababu uwezo tunao.
Kipa wengine akina Masalanga.
Masaranga sio kipa. Masaranga pale ni kwamba hata viongozi wa Yanga kumchukua Masaranga sijui nani aliwashauri. Hamna kipa pale. Pale
Sasa nani?
Bora hata Msheli, si Msheli alikwenda wapi Msheli? Masaranga sio kipa. Kama Msheli anaua tutaumia zaidi.
Hiyo ndio chaguo la pili sasa mama Masalanga.
Si makocha wanachagua wenyewe tu. Masaranga sio kipa. Kipa gani anafuatwa anarudia nyuma? Hamna kipa pale. Pale Masaranga hakuna kipa. Kipa ndio maana tunaangalia Diarra huyo huyo. Diarra mambo anafanya mambo mabovu, lakini tutafanyaje? Tukisema tumtoe tumweke Masaranga huyo, hata ubingwa tuwezi kupata.
Lakini wengi mmeshupalia Diarra, na mmeshupalia sana Mwamnyeto na sio Diarra sana. Kwa nini Mwamnyeto sana na sio Diarra sana?
Mwamnyeto ana makosa ya kujirudia sana hayo. Hayo makosa ya Mwamnyeto. Mwamnyeto akishacheza mechi 5 mfululizo hajiamini kama ameshakuwa star. Hakuna kitu ambacho Mwamnyeto amekuja kutuuzi kama goli la pili lile. Mwamnyeto anainama, umeinama umeona nini? Umeona Simba? Umeona chui?
Kumbe akionaga Simba huwa anainama eh?
Si Simba mnyama, sio Simba, sio Simba, sio Simba timu. Aliona hapa chui na Simba zina labda zinamnyemelea, akainama akapicha mpira. Kwa ile pale Mwamnyeto sisi alituathiri, alitukosti. Mwamnyeto ndio ambaye ametukosti sisi sana.
Unaamini Mwamnyeto bila Mwamnyeto leo asingetokea siku ile?
Yasingetokea. Wale watu walikuwa wameshaelekea kibla wale. Mwamnyeto ndio kaja siku kutuchanganya sisi Mwamnyeto.
Naambiwa Young Africans wametoa bikira kubwa sana bao 3.
Ni kwamba ushindi ni ushindi, hata goli moja. Sasa wenzetu Simba wamefurahia goli kufunga goli tatu na ni Mashujaa. Wameona kama wamefunga goli nyingi sana kufunga Mashujaa. Sisi Mashujaa tumewapiga goli 6. Hata Dar es Salaam Tanganyika hapo tunawapiga Mashujaa goli 5, goli 6 hapo hapo uwanjani hapo. Lakini wenzetu kwa sababu ni wanyonge, wameona kama vile sasa kipofu ameona mwezi. Ndio mpaka leo wanafurahi kwa kufunga Mashujaa. Mashujaa ni timu ndogo sana. Ni timu ambayo haina mchezaji hata mmoja, kwa sababu mchezaji nimemnunua milioni 20. Haina. Ni timu ndogo.
Wale wa shilingi ngapi ngapi?
Wale wachezaji Mashujaa wengi si wa bure pale, wanatafuta kazi. Wale wote wako muda asilimia kubwa ni wa bure. Wengine kwa huko chini Katonyanga huko, mafundi nani, mafundi masufuria huko. Hamna mchezaji hata mmoja wa kusema kwamba Mashujaa na mchezaji wa hela nyingi, hakuna. Wote hao wakina Balama Mapinduzi washachokea zao, waenda pale kutafuta hela ya mshahara ya kula tu. Lakini hamna mchezaji.
Kuna tukio ambalo limekuwa likitambaa sana mitandaoni likionyesha Allan Okello kuwa ni ameotea bao la pili. Na baadhi ya watu wakilaumu marefali kwamba wako makini, wengine wakienda mbali wakisema kwamba huwa wanaobeba Young Africans. Pengine kwa upande wako bao lilo unalizungumziaje?
Kwanza kabisa kusema marefali wanawabeba Young African, ilo si kitu wasahau. Kama ilikuwa wanabeba Young African, hata magoli yalikuwa yanaingia walikuwa wanakataa. Magoli wangekuwa waingia walikuwa wanakataa. Lakini ni kwamba kuhusu nani Okello, ni kwamba hawa mashabiki hawajui mpira. Kuna vitu viwili, kuna onside na offside.
Weke sawa basi, onside ni nini na offside ni nini?
Okello alikuwa onside, hakuwa offside bwana. Kama ukisema offside, basi hata Chama goli alilofunga Yanga tikitaka alikuwa offside sasa.
Tupe fact basi, kivipi labda uzungumze hivyo, tupe fact.
Okello ametoka katikati anakimbia huko anakuja. Wenyewe wamekaa wanasimama. Sasa afanye nini? Kuna offside hapo?
Okello alikuwa sasa kwenda mbele kabisa asipigie mpira, sio?
Angekaa kule mbele angojea mpira umkute, aweke gambani nenda akafunga. Kila ametoka anakimbia. Katikati ya umati wa watu. Hamna offside pale.
Mzee Chama huyu ameendelea kushangaza umma sasa hivi. Ligi ya NBC inamtetemeka Clatous Chota Chama na mabao yake ya ajabu. Jana baada ya kutoka kumfunga Djigui Diarra gol la maajabu ambalo limeenda worldwide. Jana amefunga bao la kona. Sio kichwa tena, ni Chama kona. Chama Clatous, una kipi cha kuzungumzia?
Yaani kama unapiga bomu mochwari, unakuta mgonjwa mjini zake ameshajifia zake, unapiga kupiga mabomu. Yeye Chama kaenda kupiga ile wale kuwafunga ile Mashujaa. Wale washajifia wale wasubiri sanda.
Haya, Mashujaa wamejifia na Young Africans.
Young African alibahatisha.
Alimfunga. Alibadilisha. Sasa kama alibadilisha, ameendeleza ule ubabe wa kufunga mabao ya hatari kama yale.
Alibahatisha.
Kumbuka Jagita amefunga bao vile vile.
Mimi nadhani kama ungeniambia kwamba Chama sasa hivi yeye anaongoza kwa magoli, anaongoza kwa assist, lakini kama utakuwa unamzungumzia mtu ambaye haongozi kwa magoli, kwa nini usizungumzie magoli anafunga Faisal Salum? Sababu ndio anaongoza kwa magoli. Kwa hiyo usimzungumzie Okello ambaye anamshinda assist Chama.
Lakini amezidiwa magoli.
Goli moja. Goli moja ndio nini goli moja? Kesho juma ngapi tunaitimiza siku ya Singida tunaitimiza goli lake ile.
Sio Singida.
Siku ya Singida tunaitimiza goli lake ile.
Kwa nini unaamini kwamba 100% kwamba
Hatufanyi kosa mara mbili. Kosa lile watu gundua kosa letu ni nini, yule Mwamnyeto tumeshamweka chini, Diarra tumeshamweka chini. Kwa hiyo yote anayekuja mbele ajue anaenda kwenye maumivu. Kwa sisi ni lazima tukanyage, tuchukue kombe letu.
neno moja kwa mashabiki kuelekea michezo ambayo imebakia ya ligi lakini pia CRDB, unawaambia nini mashabiki kuhusiana na kusupport timu yao?
Mashabiki wa Yanga naomba wawe na subira na uvumilivu, wasipande jazba, yaliyotokea yashatokea. Masuala ya kwamba nani huyu bwana Diarra na Mwamnyeto ni viumbe kama viumbe wengine. Kwa hiyo tuwasamehe ili wajipange upya, kazi iendelee.